Mama, Bongo Flava naipenda.
Na na na, umuziki na uweza kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza.
Hizo ni nyimbo mbili ambazo mtangazaji wa Wasafi Lil Ommy ameanzisha doubt, yani tatizo, na kusema kwamba msanii Harmonize ameweza kuchukua vionjo kutoka katika nyimbo ya Dully Sykes Bongo Flava. Ukisikiliza kwa makini, Dully Sykes anasema kwamba Bongo Flava naipenda, naipenda kuicheza na kuimba, lakini Harmonize yeye akasema huu muziki na uweza kucheza na kuimba. Kwa hiyo Lil Ommy akasema kwamba hapa msanii Diamond Platnumz amekopi vionjo vya msanii Dully Sykes. Sasa kwa kuwa msanii Lil Ommy yuko kwa Wasafi na anataka aonekane kana kwamba anaendelea kumshambulia msanii Harmonize, wakaanzisha au wakaweka interview na Dully Sykes na lengo lao kumtaka Dully Sykes achukue sheria au amshtaki Harmonize kwa sababu ya kuweza kumwibia vionjo hivyo. Sasa waliweza kumuita Dully Sykes na wakaweza kumuuliza swali hilo, lakini Lil Ommy aliweza kutumia ujanja, hakuuliza yeye moja kwa moja swali hilo, aliweza kuuliza mtangazaji mwingine ili ionekane kana kwamba yeye hahusiki na hilo swali. Dully Sykes aliweza kuuliza kwamba unachukua hatua gani baada ya Harmonize kuchukua vionjo vyako, lakini Dully Sykes alisema kwamba sitaki kuzungumzia hiyo issue kwa sababu ipo katika masuala ya kisheria na itaisha tu. Jambo hilo likaweza kumfikia msanii Harmonize moja kwa moja, na Harmonize hakuweza kupendezwa kabisa na mtangazaji Lil Ommy na kusema kwamba ni snitch tu kwa sababu amekuwa akimharibia kila kukicha. Harmonize alisema kwamba Lil Ommy nimekuwa nikimfuatilia sana, lakini amekuwa akitumia nyimbo zangu kutafuta kasoro, sio kutafuta faida na kazi nzuri kutoka kwangu mimi. Na hili ndiyo jibu tosha kwa msanii Harmonize kwenda kwa Lil Ommy. Harmonize amesema kwamba moja ya hatua ambayo amefanya ni kumchana msanii huyo mtangazaji Lil Ommy kwa kusema kwamba sio mtangazaji mzuri kwa sababu ni mtangazaji ambaye anachonganisha wasanii na wasanii, na pia ni kwa sababu yuko pale Wasafi na anataka kutumia njia hiyo kuweza kumchafua. Na Harmonize amesema kwamba ameshamblock kitambo tu Lil Ommy kwa sababu ameona kwamba hana faida yoyote katika mziki wake, kwani anatumia kila fursa kuweza kumchafua na kumharibia keria yake ya mziki, na amechukizwa na kitendo cha Lil Ommy kuweza kuweka interview na msanii Dully Sykes ili kuweza kusema kwamba eti amechukua vionjo vya ngoma ya Bongo Flava, huku msanii Harmonize akisema kwamba amemsaidia sana Dully Sykes, ngoma nyingi sana Dully Sykes ameweza kusaidiwa na msanii Harmonize, na kila mtu anafahamu kwamba kuna ngoma nyingi ambazo Dully Sykes ameweza kufanya na msanii Harmonize, lakini ukiangalia ngoma zile zote pesa nyingi alikuwa akitoa msanii Harmonize. Na hayo ndiyo ilikuwa majibu tosha ya msanii Harmonize kwenda kwa Lil Ommy baada ya Lil Ommy kusema kwamba eti Harmonize ameiba vionjo kutoka kwa msanii Dully Sykes katika ngoma yake ya Bongo Flava. Wewe ambaye unafuatilia na ni mshabiki wa Harmonize pia ni mshabiki wa Bongo Flava, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea, ambacho kina trendi ndani na nje ya Tanzania? Mimi ninachokuomba udrop comment yako chini, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa na mimi Mr. Theone. Thank you. Tu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani Umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi nachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.